Tumetoka kucheki hapa ngoma ya Baba Levo, tumetoka kucheki ngoma ya Mzee Mnyama, of course ni brand new joint. Mzee Mnyama TID featuring Lulu Diva the sexiest.
Ye baba.
Yaani wewe malizia Mzee Mnyama, mgie sifa.
Lulu ndemu mkali.
Ngoja kwanza. Mzee Mnyama.
Sasa anavyohema, mabreka madogo tu.
Mzee Mnyama. Mzee Mnyama.
Alafu nikikuchukua kwenye mabreka yenyewe.
Anahema kama mbwa.
Umesikia kama mapafu.
Mimi ndo kuendelea kupiga vitu.
Oya Mzee Mnyama, sikiliza basi.
Alikuwa densa zamani.
Wewe kwa densa mbona ndio?
Sikiliza bana. Oya Baba Levo.
Sio kwa naikaga mablichi yanawaka namna hii.
Baba Levo. Baba Levo.
Basi nisamehe.
Baba Levo. Baba Levo, sikiliza bwana, wewe ndio utamaliza hii.
Sawa.
Mnyama na Lulu Diva. Mbona tuelewi, mnatuletea sinema au nini?
Mimi ninavyojua.
Kila mtu huu ukimhoji bwana vipi bwana mna date mnatoka watu, huyu anakataa, huyu anakataa.
Mimi ninavyojua. Kwa mimi kama shahidi, mkinichukua kama Baba Levo bana kwenye hili kuwa kama shahidi.
Mtu ambie. Ah. Maliza hiyo Baba Levo.
TID yuko TID na Lulu Diva ni watu na wapenzi, mtu na mpenzi wake.
Ah.
Acha maneno yako.
Nimeshawashuhudia mara kibao nanili, nimeshawashuhudia mara kibao, mara kibao, ma next door huko, mawapi,
Sehemu gani ushaona?
Ah, next door gani?
wasio wanafanya yale mambo ya kunyonyana, hawaogopi corona, hawaogopi nini.
Ah.
Wananyonyana, nimeona. In my ears, in my ears, in my ears, in my ears.
Wewe mswalie mtume. Ah, mswalie mtume. Wewe unaharibu.
Hamna kuharibu, ndio kweli.
So
Ni mtu na mpenzi wake.
sasa Mzee Mnyama, kwa nini kila siku unakataa bwana?
Kwa nini unakataa?
Alafu watu wanawaona kitaani nini?
No, sasa mtu sio demu wangu bwana.
Angalia Billnass, kijana wako umemtengeneza mwenyewe. Wewe Billnass sio umetuletea Billnass katika hii dunia.
Wakina nani nani?
Billnass tulikuwa tunamjulia.
Ah.
Umetuletea Billnass, angalia alichokifanya kwa nani?
Huyu anataka kunipakazia.
Ah.
Kupakazia wapi?
We are just friends.
Friend, friend.
Tumemalizia pale basi.
Ukaribu ule.
Au una demu mwingine nini? Alafu na yeye na bwana mwingine, kwa hiyo nyinyi mnabidi sasa mkifika sehemu hivi mkatae.
Wewe unataka kuuliza maswali ya kimbea.
Ah, sio umbea. Sababu si hatuelewi, tunaona kama sinema.
Sisi tuongee vitu vya maana. Tuongee vitu vya maana.
Baba, friends.
Goma kali limetengenezwa video gani?
Kwa hiyo sasa hivi naona sasa hivi wewe na demu wako mmeona bora mtoe ngoma moja sasa.
Yeah. Hicho ndio alichoamua hilo ndio alichoamua kutufanyia.
Alafu inabamba yani.
Friends ni kama mimi na Shilole ni friends.
Wewe na demu wako mmeamua.
TID na Lulu Diva. Kuna ukaribu fulani mpaka umefikia hatua ni ndugu wananchi.
Hivi huyu kwa nini umemwita? Najuta. Ah.
Kwa hiyo sasa kwa mimi nilivyoona, umeniuliza mimi nijibu.
Eh.
Kwa mimi ninavyojua TID na Lulu Diva ni mtu na mpenzi wake.
Mshikaji tu.
Na mwisho yes, wameamua kutoa nyimbo wa pamoja, ni kama Billnass ambaye yeye ndo alituletea.
Mtu wa demu wako ameamua kutoa ngoma moja. Kama Billnass alivyoamua kutoa ngoma moja yeye na Nandy.
Kamchukua Nandy, wakati sisi wenyewe ndio tulikuwa tunavizia tumpe Nandy udiwani kiti maalum. Apate udiwani kiti maalum Kigoma.
Eh.
Kashajipaka kamvisha na pete kamaliza mipango. Ndio mambo yao hawa.
Pale kashapiga block sasa pale.
Ashapiga blog, tumerudi nyuma.
Piga bonge moja la Solex.
Mke wa mtu unarudi nyuma baba, ni hatari. Kwa mjomba TID, mimi nashangaa kwa sababu Lulu Diva ndiye mkali.
Sasa Nandi kama
TID ni mtu.
Kwa nini unatukataa nini mzee? Kwa wewe uone kama labda ukikubali hivi ndio inaweza ikawa oya oya zaidi.
TID ni mtu.
Ah no, siwezi kukubali.
Kwa hiyo mnafanya tu kimya kimya baridi kimpango wenu.
Ni muoga. Ni muoga sana.
Siwezi kukubali chochote kwa sababu bana tuheshimiane.
Unaogopa madevu huyu. Unaogopa madevu sasa ni nini? Unaogopa Lulu Diva?
Kwa mzee Mnyama Joka unataka kusema.
Bana niambie mimi basi ndugu yangu nikae mle. Kwenye upanda.
Sasa swali, je, atakubali kukaa kwa mzee wa Kigoma?
Ndio hawezi sasa, nataka watoto wa Kinondoni wajanja wanaojua vitu.
Ananuka treni.
Ah.
Sawa baba.
Ah,
Sasa hivi tuna ndege.
Bwana.
shit.
Magufuli ameshatuletea ndege.
Ah, sasa hivi tunakula mwewe tu.
Haya basi. Sasa tumemaliza.
Kama upepo.
Mimi unajua mimi na Baba Levo juzi tulikuwa pamoja. Kwa hapa leo mimi nimemuita nilikuwa naye live,
Hata mimi nilikuwa pamoja na Baba Levo juzi, tulikuwa The Return.
Yes, yes, yes.
SizKitaa hapa hapa.
Baba Levo haogopi hata corona wewe.
Mimi naogopa corona nini?
Leo
Mimi na sanitizer kila
Haogopi corona.
tulia.
sehemu.
Baba Levo tulia.
Yaani ile naogopa nini?
Sema hii haipaki usoni sasa Baba Levo. Mbona unapiga hivi sasa?
Huyu usoni anapaka vitu vyake.
Wewe utakuja kujipaka hiyo.
Kuna vitu anapaka.
Yaani
Huyu anataka kuwa Mkongo. Wewe umwezi H baba. H baba.
Baba kwani baba anapiga mkono mmoja kama kawaida?
H baba anajimarinate.
Bana, mimi nikwambie tu ukweli.
Bana, mara ya mwisho uliniambiaje?
Umesikia?
Ulinyosha anajipiga mafoili afu anaji microwave.
Sasa hivi anajimarinate.
Sasa baba anafanyaje?
Anajimarinate
Anajimarinate lakini hamwezi Nyoshi. We! Nyoshi ni the master of marination. Akija hivi unaweza kusema the angel is coming.
The angel is coming.
Mpole.
hapo ananukia.
Kawiva like a baby girl. Oh my God. Ni yeye.
Ah, usinishike. Usinishike. Safi.
Tidi anamuoneaga sana nyosha.
Eh bana.
Ah, Simone, ni baba, ni baba, ni baba yangu.
Mzee, ngoma hii tutarudi baadaye kidogo kwa ajili ya kuizungumzia ngoma yako mpya najua. Sasa hivi kwanza lifestyle kidogo. Tumalizie, tulikuwa tunazungumzia kuhusu show za Ulaya. Niambie show yako ya kwanza kupata pesa nyingi ulipata shilingi ngapi na ilikuwa show gani? Show yako ya kwanza tangu umeanza muziki na show ambayo ilikupa pesa nyingi kwa kipindi hicho, lakini Of course unajua sasa hivi dau limepanda.
Pesa, pesa, pesa.
Kipindi hicho mpaka akasema da wow, dai bwana, nimepata mtonyo wote huu. Mimi Khalid naenda kumfanyia nini?
Show ambazo naweza kusema zinalipa labda ni mbele tu. Kwa mfano ukienda kama Rwanda, Dar es Salaam hapo unaweza kufanya show mtu ana bajeti ya milioni 6 na kung'ang'ania tu atakupa hata milioni 3.
Ah.
Unajua tena kitambo hiyo.
Kwa kitambo hiyo, lakini mimi nazungumzia miaka like ulipoanza enzi hizo.
Show ambazo zimenilipa sana wakati nakwenda Kigali, Nairobi.
Enzi za Zeze. Maulaya.
Nairobi pale kwa Singi bila dola 7,000 8,000 nafanya show moja tu pale.
Ndio kipindi kile mpaka ukanunua magari, mahonda yale manini.
Yaani show moja unanunua gari mbili Dubai, show moja nalipa dola 10,000, naishi kule kwenye hotel, promoter anasema muda wako umekwisha, najilipia tu kwa siku room.
Kwa sasa hivi dau limeshuka sasa.
Dau sasa hivi halijashuka, liko vile vile.
Kama ulikuwa unapata dola 10,000, sasa hivi dola 10,000 inapatikana kweli mzee?
Sasa hivi mtu akija tena buku 7, buku ngapi nacheza nayo.
Sasa ndio dau limeshuka hilo, dola 7,000.
Alafu na corona hii unaweza hata buku 5 kuchukua.
Au vipi?
Mimi kwa kweli kwa hii corona 800,000.
Laki nane unachukua eh?
Eh.
Lakini sasa utapimba wapi? Kama Makonda kashasema kabisa, alafu anakutafuta kweli Makonda.
Kuna show sasa hivi. Hawezi, Makonda ni jamaa yangu.
Unakuja unataka kufanya show unatufanyia wapi?
Hamna show sasa hizi. Unajua show ukiandaa show unaleta mikusanyiko.
Show. Hujajua sasa hivi unaweza kutengeneza show.
Ukiandaa show unaleta mikusanyiko, kitu ambacho hakitakiwi.
Tunanunua tena ukipiga show mimi napiga simu mwenyewe.
Hamna.
Ni Baba Levo, ni Levo.
Unatengeneza apps, watu wanaingia kwenye YouTube channel yako, wewe ushapanga stage yako. TID anashinda stage yako nyumbani, sawa? Watu wanakuwa wanaangalia live kwenye YouTube, wewe unakiamsha kule. Haiwezekani.
Sawa, it's not a bad idea.
Mimi inawezekana.
It's not a bad idea.
Ni wazo zuri. Ni wazo zuri.
Okay.
Kerenginka papange deng. Sema watu hawashangilii sasa na mitonyo hamna.
Baba Levo unakata sana viuno, una wish kufanya muziki wa namna hiyo eh? Naona kila ukicheza lazima upige mbuno, yani kila ukicheza lazima upige mbuno.
Unajua nikivaga hivi, nikichomekea t-shirt.
Hawa Warundi Wamua sijui.
Hapo hawa jirani zao si wa Kongo pale,
Alafu pia
Ndo hawa
kwa hiyo
na nini TID ameniambukiza.
hawa.
hivi unajua mzee, unajua mzee kuna waha hapo wa Kigoma pale ambao wako mpakani na
Unajua ukichomekea t-shirt hivi lazima uwe Mkongo. Bana Kongo moto ya nguvu.
Ndo hawa hawa.
Kongo. Wanaojifanyaga wa Kongo, afu siku akikamatwa hivyo wakija immigration wanaongea Kiswahili.
Yes.
Sasa wale waambie wahesabu.
Immigration akija tu.
Wewe mwambie hesabu 1 2 3 4 utasikia.
So umeona hata hii corona.
Kwenye 4 5 6 lazima atakuchengua. Ni 4. Ambaye kaa kule.
Ine.
Oh, sasa ile
Next. 4 Baba Levo kaa kule. Nani?
sasa ngoja, unajua kuna kitu kimoja.
Linux, nani sio Linux? Linux hebu sema 4 4 kaa kule.
Kwa hiyo unamchokonoa Chege sasa.
Nani mwingine? Chege sijamtaja bwana.
Chege mchokonoa Chege.
Sijamtaja.
Chibunda.
Nimesema
Anakujaga na boda boda.
Haya. Sawa, Baba Levo umekaa, wewe Baba Levo umekaa Ngome, tumeshazungumza juzi, Mzee Mnyama umekaa Ngome. Experience ya kwako ya Ngome tumeisikia juzi. Mzee Mnyama, experience ya Ngome ilikuwaje babu?
Mimi naweza kusema kitu kimoja tu. Unajua unapofanya makosa, mimi kweli
Kwanza nasikia wewe Ngome ulikuwa unakaa VIP.
jela ni jela tu, hakuna VIP.
Lakini ulikuwa unakaa VIP, yani ulikuwa ukai kule changanya
Kuna VIP bana jela.
Hakuna VIP jela. Hakuna VIP jela.
Yani ulikuwa ukai changanyikeni.
Wewe once you uko na mavazi yani, you belong to the jail, to the prison. Yeah. Huwezi kufanya chochote. Lakini huwezi amini, mimi since that day nilikuwa mkorofi na ukorofi wangu wa kugombana gombana na watu, I've never been there again.
Sasa.
Nimejifunza kwa sababu kitu kimoja, in order to get a discipline, kwanza kuamka. Kwa mfano sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 12, long time
Mko ndani.
Sasa hivi uko ndani.
tunakoroma. Alafu kuamka ni 5 in the morning, 4 to 5.
Yes.
Mimi nilikuwa nasali vipindi vyote nasali. Yaani sometimes naboreka nasema hamna kipindi kingine nikasali.
Yes.
Naswali fajr, adhuhuri, alasiri, maghrib all the time. Yani all the time hadi nasema niko bored, nachanganyikiwa. Naandika nyimbo. Ule wimbo wa Asha nimeandikia pale wakati niko ndani.
Unaomba peni, wanakupa peni. Au peni, kila mtu ana access ya kukaa na peni kule.
Peni na note. Alafu huwezi amini. Yaani huwezi amini, yaani hizi jela za Tanzania kilichoniuma ni kitu kimoja. Nimeandika kitabu changu, yule jamaa mle ndani akaninyang'anya. Afisa sio gani akasema huyu hatukuruhusu kuandika. I was like, jamani mimi ni msanii naandika kitabu. Una wewe yani iliniuma roho, yani nimeandika like kitabu kinakamilika. Sidhani kama discipline yangu ilikuwa mimi ni kupewa discipline kutoa kitabu, lakini that was not good.
Not good.
Not good. Nimeandika muziki kama Asha hadi leo inaishi, niko cool.
Upungufu.
Sababu kweli nimeona nimefanya makosa. Nimefanya makosa na sasa nimekuwa na discipline. So that's the place ambayo unajifunza,
Yes.
Kweli.
una regret. Unajua nime regret, nime repent, waseme nime repent, nimesali saa zote muda wote. Yeah, lakini kitu kizuri nasema kwamba jela zetu sisi Unaweza kusema facilities mbaya. Kitu ambacho nataka ukiogope tu ni kufika pale.
Sawa.
Kwa.
Mimi sitaki kwenda kwa tuzungumzie mazingira ya jela yakoje. Of course hiyo ni kazi ya serikali, wenyewe ndio wanajua kama wataamua kuweka mazingira magumu ni kwa sababu ya kwa discipline watu, kwa sababu mwisho wa siku hawezi kuwekea pale jela kama chumbani kwako Baba Levo.
Ni kweli.
Wewe utajifunza vipi? Ndio maana ile pale sehemu mwacha wa nani
Haturuhusu kupokea simu kwenye interview.
Tulia.
nani. Sema
Niko kwenye interview, tulia.
sawa.
Ah, mambo ya kishamba.
Umeelewa? Anataka kutoa ripoti kati watu
Ndugu zake Kigoma wanamwambia tunakuona. Ndo nini? Where did you get this guy? Ah, I don't like this.
Njoo bana mzee. Njoo tumalizie bana.
No. What is this?
Ngoja tumalizie.
What is this?
Da.
We are on the live television.
Tulia wewe.
What?
Watu kama wanaona vitu vinaenda utulie.
It's disgusting. Oh my God.
Umesikia mimi nikwambia tu kitu kimoja.
Why?
Umeona TID anakuambia kwamba alikuwa anasali vipindi vyote gerezani na alikuwa amevaa gwanda. Kigoma huwezi kupata hiyo chance kwa sababu Kigoma kuna kilimo, unatakiwa uende ukalime, kwa utapata nafasi ya kusali ile usiku inaitwaje ile ya usiku saa 2 na asubuhi.
Aha. Aha.
Nakumbuka Waislamu walikuwa wanaamka saa 10.
Kwa kule mwanangu unashika jembe tu.
Watu wanalima, watu wanaenda kujenga, kwa sababu sasa hivi kwa mfano Wachina kule, Wachina sasa hivi jela zinajitegemea. Wachina wanajenga mabarabara, mitaro, nini, wanapitisha mabomba. Kwa wanaochimba mashimo ni wafungwa. Kwa hiyo ni tofauti sana na Dar es Salaam ambapo watu wa Dar es Salaam, kero kubwa ya magereza ya Dar es Salaam ni utata
Ah, sawa sawa, hapo hapo. Haya, Baba Levo tumalizie.
Ah, tutaki mambo ya
wenyewe kwa wenyewe.
Ngoja tumalizie, achana kero, tumalizie.
kero bwana, usitetee vitu vyako.
Usidiwani hata kuleta mambo yake ya
Utaki kero.
Hebu bwana usitetee bwana mambo hayo.
udiwani. Hem, tulie kwanza.
Who is this guy? And I was trying to get to know him.
Huyo
Who is this guy?
Yeah.
Baba Levo ambaye hana jina, anatumia jina la
Baba Levo. Bile baba mtaalamu fundi manyumba.
Level is your son, and you're calling yourself your son name.
Yeah.
Baba. It's crazy.
Bwana mzee, tumalizie faster faster.
Eh, hebu tuende naye, huyu leo ni nani?
Baba Levo wakati yupo Ngome kule jela yeye alikuwa nyapala. Wewe wakati uko hapa Segerea ulikuwa kelele au ulikuwa nani? Maana kwenye jela nasikia kuna kelele.
Wewe unaweza kuniita mimi kelele.
Asi nasikia kuna kelele kule jela.
Yeah.
Sasa unaona mimi naweza kuwa kelele mtoto mdogo.
Sasa sijajua, ndio maana nimekuuliza.
Wewe mtoto mdogo.
Nimekuuliza mzee.
Mtoto ni mdogo.
Tulia. Come on, come on. No.
Mimi nimekuuliza tu.
Come on, boss. Eh?
Baba Levo alisema alikuwa bwana jela, alikuwa selo.
TID. Mimi nilikuwa askari sero. Mimi nilikuwa askari sero.
Alafu kuna kelele, alafu kuna nani?
Kuna Kiherehere afu kuna Nyampara.
Nyampala. Sasa mzee
Kiherehere kazi yake ni kuhamasisha hawa magereza ya Dar es Salaam haya. Viherehere sio wengi kwa sababu hawalimi, hawafanyi kazi.
Kwa mzee ulikuwa nani?
TID alikuwa anasali tu.
Wewe ulikuwa nani mzee?
Alikuwa anasalisha. Mimi nimeenda mimi nikuchekeshe, mimi
Mimi nilikuwa imamu.
Ulikuwa imamu?
nilichoka, nilikuwa mchungaji ambaye alikuwa anatusalisha kanisani, anapiga ile mistari na kila kitu.
Nilikuwa imamu.
Nikaja nikaulizia kesi yake. La, nikasema kwa kweli Mungu anisaidie.
Alikuwa na kesi gani mchungaji?
Amemkatakata mtu.
Ah, damn.
Da.
Who is this guy?
Bwana.
Bana, huyu hapo ni mshikaji wako wa Kigoma kule. Ule Muha anajifanya Mkongo.
Yes.
Ni huyo, ni huyo, ni huyo huyo.
Muhasafi. Mimi ni muhasafi.
Kwa hiyo sasa mzee tumemalizia, hujaniambia jela ulikuwa na cheo gani?
Muhasafi. Mimi bwana jela nilikuwa sina chochote zaidi ya tu kuhubiri amani na kusali sana.
Sema ulikuwa unawaimbia sana nasikia. Bwana wewe TID mnyama njoo ili usiteseke, watu wasikuburuze buruze, unakuwa na pale na ngoma, unakaa na ngoma ngumu, unawaimbia.
Hakuna, mimi unajua mimi ni celebrity usisahau.
Yeah. Wakati wa madudu alikuwa shatoka mangoma kibao.
Sio manguo ametoka tu.
Hiyo ni kweli.
Alafu mimi ni mtu wa kupendwa na watu wote.
Yeah.
Watu wengine tu kwa na akili ndio wanapenda kunichokoza, lakini mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo mimi kila mtu tu mzee wa zeze, mzee wa zeze, njoo.
Dongon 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 dongon. Hilo ndo lilokubeba hilo.
Njoo.
Haijanibeba ndo mimi.
Bebwa ni wewe.
This guy.
This guy is from Kigoma.
Kabebwa na zeze ni kudong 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 kudong.
Lakini huwezi amini. Jinsi unavyoishi na watu vizuri ndo watu wengine watakuchukulia vile vile.
Of course.
Kama ungekuwa wewe, kama wewe mtu wa kujiona, mtu wa kuwatukana watu, mtu wa nini, watu watakuchukulia vibaya.
Yani unachokipanda ndio ambacho utakivuna.
Lakini kama wewe ni mtu wa kusaidia watu, you are there to the people, kwenye misiba, uko kwenye mawanja ya mpira, unaishi nao karibu, they will never harm you. Watakuona ni ndugu yao.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kabisa.
Sawa sawa.
Kweli. Hilo nimekubaliana naye kwa 100% Gerezani kama ukiwa ni mtu wa watu, unaongea na watu vizuri na kila kitu. Hata huyu mtu akikuletea chokochoko, atapambana na watu wengine.
Kabisa.
Mtu mwingine atamwambia wewe mwache TID afanye mambo yake. Wewe, afu wewe dogo wewe nakuona sana wewe.
Ni kabisa.
Kuna majitu yako mle ndo kazi yao mle. Kwa that is good.
Mimi bana, mimi nimemaliza kwa upande huo hapa wote wa story na mzee Mnyama leo. Sasa hivi hapa hebu tuigie mashavu ngoma yako. Wewe na Lulu Diva, tuigie mashavu. Mlikuwaje session ilikuwaje? Mmekutana vipi? Wewe na girlfriend wako? Producer kafanyaje? Tuwekee sawa, tunyoshe maelezo, watu wanaipataje kwenye YouTube, wanaipataje wapi? Instagram, whatever.
Bamba ni ngoma ambayo tulirekodi toka mwaka jana, November.
Tena mwaka jana Novemba tulikuwa tuna hang out muda wote. Tumeshauriana tutengeze nyimbo. Yeah, we have a good chemistry, tunaongea, we talk a lot. Unajua tofauti na watu wengine.
Si wapenzi.
Tukaongea, tukasema turekodi nyimbo. Tukaongea na Hunter Nation, akanipatia mziki, akanipatia beat. Beat nikakaa na Lulu. Lulu nilipomsikilizisha akasema, "Oh my God, this is nice. Hebu tuifanyie kitu." Tuka book session. Tukaenda studio, Hunter akaja pale. Tukamwita na Kasimu Mganga naye. Shaba akaja the first day. Tukarekodi. The second nyingine nikaenda na Lulu. Tukaenda wenyewe kwa sababu nilitaka Lulu afanye vitu ambavyo afanye. Kitu kizuri ana kichwa cha kucatch vizuri. That's why I'm saying tukipata wasanii wa kike kama Lulu ambao wanajituma zaidi, muziki wetu utafika zaidi mbali. Kwa sababu I'm telling you, she's hardworking. Kila siku ni studio tu usiku.
Sasa ndo umuoe sasa. Yaani fikia tu sasa umuoe.
Mbona unakanyaga waya baba?
No, sasa hard working kama ni she's hard working. Kwa nini usimuoe? Mimi nakwambia kuna siku utajutia, utakuja kupata
You're fired. He's fired.
Utakuja kumkuta mtu sio hard working. Amelala tu hanango binti kuishiwa ndio utapata shida. Muoe Lulu. Unakwepa kwepa nini na umri ushakataa? Umri uko unakukataa mjomba, umri ushaenda.
Bwana, malizia mzee, malizia mashavu, wanakupataje Instagram, wanakupataje wapi?
Yo.